Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Ubaya. Lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake, alidhihirisha matendo yake makuu. Akawaokoa kwa mkono wa mtu aliyewachukia chukua, na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Ndipo walioamini maneno yake Amen. Naomba tukae.
Kilichotarajiwa kuja, kikikawia kuja, moyo fadhaika na kuugua. Kilichotarajiwa kuja,
Mstari wa 8. Biblia inasema, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilikuwako kwa sababu ya torati, zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Lakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Amen. Hili ndilo neno la Bwana. Basi kwa kufurahia neno hili tupokee tukimsifu Mungu tukiimba.
Heri walio kamili na njia zao, waendao katika sheria ya Bwana wetu. Heri walio kamili na njia zao, waendao katika sheria ya Bwana wetu.
Haleluya, msinishangae tunaimba huku. Haleluya, msishangae, hebu msizubae kanisani. Haleluya. Kama unamshukuru Mungu, hebu shukuru kutoka moyoni. Haleluya. Eh, Bwana,
Nimerudi tena
sijasikia sauti zikimshukuru Mungu.
Nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana Najua umenitendea.
Tena.
Kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 105 mstari wa 4 unasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Tunapoenda kumwabudu Mungu, naomba ufunike macho yako na unyanyue mikono yako juu. Usiniangalie mimi, mimi sitakusaidia. Funika macho yako. Kwa kufunika macho yako unajitenga na ulimwengu huu, unaingia rohoni. Wewe funika tu macho yako. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu,
Heshima, pokea heshima. Tunajidhabihu siku ya leo, tunajidhabihu siku ya leo Masihi, tunajidhabihu uweponi mwako na nguvuni mwako, tusaidie, tuongoze. Karibu kwetu Roho Mtakatifu, tufundishe, tuhekimishe, tuongoze, tuinue. Peke yako tu ni Mungu, hatunayofanya ni uweza wako. Tunatubu, tuomba rehema juu ya njia zetu, maana pasipo wewe hatuwezi, pasipo neema yako hatuwezi lolote, hatuwezi bila wewe. Umetuamsha leo, umetuamsha Jehova, umetuamsha Adonai, katika jina la Yesu. Pokea sifa, shukrani na adama katika jina la Yesu, amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa nguvu zako, isipokuwa waimbaji wanaweza wakakaa pembeni kwa dakika chache ili tutamalizia. Bwana asifiwe, haleluya. Naomba ufungue kitabu chako cha nyimbo ukurasa wa 254, 54, 254, 254, ukurasa wa 254. Sikae mbali sana. 254, 57, samahani, 57. Naomba niseme mambo machache hapo haraka haraka. Bwana asifiwe tena. Kanisa lenye washindi, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe mwongozo wa vijana kwa mujibu wa katiba ya KKKT dayosisi yetu, lakini kwa mujibu wa serikali 2016, vijana walikuwa wanachukuliwa kama miaka ile 18 mpaka 35. Lakini baadaye KKKT wakaja wakakaa wakaona kuna watu 35 mpaka 45 wanaitwa kina nani? Wanaitwa hao kina nani yani? Wako kwenye uzee, wako kwenye ujana, wako wapi? Kwa hiyo ikaonekana ili hao watu wasipotee, basi tukabidi kuwaleta kwa maana ya vijana watakuwa miaka 18 mpaka 45. Mimi ninayezungumza nimeachia tu idara mwaka jana mwezi wa 10, nilikuwa katibu wa idara ya vijana dayosisi hii na nilikuwa katibu wa CCT mkoa wa Arusha na Manyara. Kwa nikawa nimeacha mwaka jana, nikawa nimepangiwa majukumu mengine. Kwa hiyo kutoka hiyo 18 tukaja tukaona hapana, watoto wanakutana na changamoto ya kukua. Kwa hiyo siku hizi tukisema vijana tunaanzia kwa mujibu wa KKKT tangu aliyemaliza kipaimara tu tunamhesabu kama ni kijana. Kwa hiyo ukimleta mtoto wako KKKT nani mafundisho ana miaka 1, ana miaka 2, tukimbariki ana miaka 4 tunamjua ni kijana. Ukimpeleka ana miaka 9, 9 na nusu, 8, 7, akimaliza tu ni kijana. Na ndio maana njoo hapa my friend, sio wewe, wewe ni kijana mkubwa sana huyu. Una miaka mingapi? 10. Huyu hapa tukiitwa vijana wote tunakaa naye, lakini mimi nina 40, yeye ana 10. Lakini wote ni nani? Kwa sababu siku hizi tumepoteza kitu kinachoitwa nini? Kumbariki mtu anayejitambua. Mimi kuna siku nimewafukuza watu hapa ndani kanisani, maana ni chekechea hawajijui. Mimi na wakwangu wa miaka 12 tunazungushana kweli, nimekataa kubariki. Kila siku vikao naitiwa na watu, amekataa. Kwa sababu nikimuuliza kitu haonekani, hajijui, hajiezi. Kwa hiyo tunaomba msikimbie. Kwa hiyo kutoka 45, mwinjilisti alisema una 35 umeolewa ukiwa na miaka 15. Kuna watu wanapata bahati ya kuolewa na 15 au alicheza mishemishe zake kwa bahati nzuri ana 35, ana mtoto wa 20, ana miaka 20. Njooni wote wawili. Ni baraka kupata mtoto mapema, lakini isitunyime haki yako. Kwa miaka 45 rudi nyuma, wote njooni. Hata usipocheza elekeza. Urithi mzuri ni ule tunaopokezana, lakini kanisa linakufa. Na mimi na maumivu sana na kanisa la Kilutheri, maana linaharibiwa na wewe ambao hutaki. Kwa hiyo tunaomba vijana miaka 45 kurudi, hata kama umepata mtoto ukiwa na miaka 20 na 25, njooni wote wawili muelekeze. Baba mzuri ni yule anayemwelekeza kijana, binti mzuri, mama mzuri anayemwelekeza binti yake. Usitafute laana kwa Mungu kwa sababu amekubariki ukiwa mdogo. Sawa eh? Walionielewa ni wangapi? Kwa nini tunawaita mpaka 45 kuja chini? Huyu anayo hela shilingi ngapi? Mimi nina mwenyekiti wa vijana ni mkubwa na katibu wa vijana ni mkubwa, ili wawasaidie kukua. Tunapoteza urithi. Geukeni.
Acha kutelezea kwenye mambo ya kanisa kukimbia, maana yatakurudi. Mimi nakuambia, maana mimi nimeshafundishwa na dunia vizuri sana. Kiburi sina hata harufu yake. Sina kiburi kabisa hata harufu. Yaani hata unikanyage siondoki kanisani. Hata unitukane sikujibizi chochote kuhusu mambo ya kanisa. Nimefanya ubabe wote unaowezekana, nimerudia kanisani. Nimekimbia, imekufa kila kitu, nimerudi kanisani. Nimeokoka kabisa kabisa kabisa. Hata leo askofu nimeenda kufukuza, naambia nipe basi niwe mwenyekiti wa jumuiya. Lakini kuna watu wana kiburi hapa. Hana hela, hana elimu, hana chochote, lakini kiburi. Ungepewa nafasi alionao jirani. Mimi niwahi kuambiaga kuna watu wako hapa, siku mkiwatambua nafasi zao. Kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, ni Bwana wake. Kombolewa, kombolewa, na damu ya
You may be seated.
You may be seated. Asante sana, naomba unisaidie kuweka huko. Bwana asifiwe. Tulikuwa na somo linalosema au lenye kichwa kinachosema namna ya kuamsha mashujaa wa imani waliolala. Na tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema, tumepata mahudhurio ingawa si mazuri sana, na haitusumbui na haitukatishi tamaa, maana nimepita sehemu nyingi, nimepita pori kubwa, nimeacha usharika ambao unanipenda, unanithamini sana kuliko, lakini nimekuja hapa. Kwa hiyo Mungu, sitodaiwa tena damu ya watu hawa katika ile kitu ulionituma, na najua utanisaidia. Sasa na kile kitabu cha Nehemia 5:19 alisema, Bwana unikumbuke kwa ajili ya mema yote ulionitendea watu hawa. Na namshukuru Mungu, jana usiku nilipokuwa naomba kwa mahudhurio yaliyokuwa machache, nilisikia moyoni amani. Tumalize semina yetu kwenye ibada ya kwanza na ibada ya pili. Na kwa kuwa mchungaji aliniachia mamlaka, mchungaji wa usharika, natumia mamlaka yangu kabla sijaondoka, yanaisha leo jioni. Sawa mwinjilisti? Sema amen. Yeah. Natumia mamlaka yangu kwa namna hiyo. Tutakuwa na tunamaliza semina kwenye ibada hii na ibada ya pili, ila nitakutana na wale watu wenye mahitaji ya muhimu. Anayetaka kukutana na mimi mara baada ya ibada ya pili, tutarudi tutaomba, kwa sababu inaonekana semina huenda ikawa ililazimishwa, moyo wako haujakubali, haujapenda. Kwa hiyo tunaomba tutakutana nao mara baada ya ibada ile, tutakuwepo. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa pale ambapo wametuhifadhi siku zote, tumelala, ni mahali pa amani sana. Nimemshukuru Mungu kwa ajili ya mama ambaye amekuwa akituhudumia pale tulikokuwa tunalala, hatukuwa wachafu, alihakikisha ametufulia. Kwa hiyo hatutataja hiyo nyumba, hiyo guest, lakini Mungu wa milele anaijua na ambariki yule mama. Nimshukuru sana pia mahali ambapo tumekuwa tukila asubuhi, mchana na jioni, hawakutuchoka, tulikula sana, pengine tulikula bila ustaarabu wa nyumba yao, lakini wametubeba. Imefika wakati ambao tunarejea. Lakini tukushukuru wewe ambao umetutunza kwa baraka na kwa gharama yote. Umetutunza kwa kutuangalia, umetutunza kwa kusema wabaki wenyewe, umetutunza kwa kutupa chochote. Tumebarikiwa sana kwa namna yoyote ambayo mmekaa na sisi. Yaani kwa namna yoyote, mmekaa na sisi vibaya tumebarikiwa. Mmekaa na sisi vizuri tumebarikiwa. Ile ndio ilikuwa inatustahili sisi. Na tunawaomba pia muendelee na moyo huo huo wa kuwahudumia na wengine watakao kuja mahali hapa. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Kwa tutakuwa na muda mzuri kwenye ibada hii ya kusikiliza kila ambacho tulipaswa kuwa nayo. Maana na hakika nikisema nendeni mrudi, kuna mtu arudi kama aje jumuiya. Kanisani yenyewe leo Roho wa Mungu amemgusa, bahati mbaya akaja. Sasa ukimwambia arudi kwenye semina haji. Kwa bora niseme kile Mungu alichoweka moyoni mwangu kwa muda huu, aenda akielewa. Kuna wagonjwa wengine ambao Anakwepaga chanjo fulani. Kwa hiyo akiwa kwenye drip, daktari anaenda mpaka kwenye drip, anaunganisha dawa pamoja na maji, anakunywa, maana kumeza ni ngumu. So unajua kuna watu wanapewaga dawa kwenye drip kwa sababu wale ukiwapa tu dawa anatapi au amezi kabisa. Kwa hiyo acha nikupe pale pale, na mimi nitatumia kwa uaminifu dakika zangu hizi bila kuchelewa. Bwana asifiwe. Nitajitambulisha jina langu mwishoni kwa wale ambao leo ndio mara yao ya kwanza kuniona, lakini nipo natokea usharika ule wa Suye. Tumeandamana na mwinjilisti wangu Mwinjilisti Noel au Apostle Noel, tumekuwa naye. Nimshukuru kwa uvumilivu wote. Tumekaa tunapigiwa simu sana sana za kurudi, lakini tumesema Wasso ni nyumbani na tutakaa. Leo tutaangalia mambo yafuatayo katika somo linalosema namna ya kuamsha mashujaa wa imani waliolala. Kitabu cha Samuel sura ile ya Samueli wa pili sura ni 22 mstari ni wa 6. Samueli wa pili sura ni ya 22 mstari wa 6. Nitasoma kwa msaada wa Mungu aliyeniumba. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika vitu vinavyomtesa shujaa wa imani ni kitabu cha Samuel sura ile ya pili, no, Samuel wa pili mstari ni wa 22. Samuel wa pili sura ya 22 mstari wa 6. Nimeweka sawa. Samuel wa pili sura ni 22 mstari wa 6. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye vitu vinavyowatesa mashujaa wa imani wengi ni kamba za kuzimu. Kamba za kuzimu ni kama hivi viwili ambavyo nimeviweka. Kwenye kamba za kuzimu kuna vazi. Kwenye kamba za kuzimu kuna kiti. Na hizi kamba za kuzimu zinazomzunguka mtu zinaweza kukuzuia au kwenda mbele yako kama ishara, na zinaweza kujitokeza mbele yako kama maneno. Kuna ishara ambayo inamzunguka mtu tu kwenye maisha yake. Ngoja nikupe huu mfano. Kuna mtu ambaye ametukana, hajatukana, amesema uongo, hajasema uongo, lakini anachukiwaga tu. Hujawahi kukutana nao watu wanaochukiwa? Yaani popote tu, kama ni mtoto mwalimu anampigaga tu. Nimewahi ikitokea, nilikuwa naenda kwenye maombi Duluti. Nilipotoka nyumbani kwangu nikafika kama chama pale, nikakutana na mama mmoja anabeba mtoto mgongoni na mwingine anamburuta hivi mkononi. Akaniambia afadhali, na siku nilikuwa natembea tu nimevaa kola. Akasema, mchungaji, ni afadhali nimekuona. Nikasema hapa sasa ni kama naambiwa habari ya chakula cha nyumbani, kwa sababu kwa hali hii ya mtoto mgongoni na mwingine anatembea, ni lazima hapa anaambiwa masuala ya chini ya pua. Na mimi saa hiyo sina hela, ndio maana nimeamua kutembea na mguu nikamuombe Mungu. Akaniambia, mchungaji, unamwona huyu mtoto kila shule niliyempeleka walimu wanamkataa. Huyu mdogo wake nambeba mgongoni, anaweza kutembea, amekubalika anze chekechea, lakini yeye hakubaliki popote anapompeleka. Wakati nafikiria namuombea maombi gani, akaniambia wewe muombee tu atapona. Nikamuombea yule mtoto. Nilipomuombea yule mtoto, alipotoka hapo akampeleka moja kwa moja shule iliyokuwepo. Nikakutana naye siku moja kwenye maombi, akaniambia, mchungaji, unanikumbuka? Ndio. Huyo mtoto siku ile ile tu alipokelewa na walimu. Asante kwa mtu aliyesema hata amen bila kupiga makofi. Piga makofi hata basi kwa hiyo. Alipokelewa. Wako watu hapa amesoma diploma akaona hapati kazi, Akasema ngoja nisome degree, akasoma degree ndio anaharibu kabisa. Akasema ngoja nisome masters, akamaliza masters degree zote anazo nyumbani kwake, akizunguka amechoka anaziangalia. Hakuna ofisi hajapeleka mshahara wake, hajapeleka CV yake. Unajua sasa hivi tuna kitu kinachoitwa ugonjwa wa degree. Kila nyumba hapa ina mtoto mwenye degree, lakini yuko nyumbani akimwangalia ameuza mbuzi, ameuza kuku, ameuza kila kitu, ni degree tu. Yaani mama yako anatamani kukumeza, baba yako anatamani angeweza hata kukudownload hela yake, lakini umemeza degree, unazunguka tu hapo kama mbuzi aliyekosa soko. Kila mnada hakuna. Ni shida nini? Sio wewe, ni kamba za mauti zimesha kuzunguka kila mahali. Ukifika kwenye ofisi, kabla hujaongea zenyewe zinaleta ishara. Sio kama mnanielewa. Unajua mimi naona kama leo sieleweki, au mimi mwenyewe ndio najishindwa kujielewa. Unajua kuna wakati pale mtaani kwetu watu walikuwa wanakufa mfululizo. Saa 8 watu wanakufa kila saa. Kwa hiyo ilibidi siku moja niamke nijipige pige hivi. Jamani niko hai kweli? Oh, nikawa naamka. Sasa ikawa kuna mtu hapa hajielewi yuko kanisani. Hebu jiambie niko kanisani. Kwa hiyo kuna ishara inakamata ule mtoto wako kila anapofika. Mimi nimemuombea mtu. Kwa hiyo dada bana ni mzuri kama wewe. Sema ni mzuri kama mimi. Sio mwanaume lakini ala. Maana kuna wanaume wanaimbaga hata nyimbo ya Rose Muhando, walionizalisha wamenikimbia. Sio wewe. Ni mzuri kama mimi. Yule dada alikuwa akienda kuchumbiwa na kijana, sura ya bibi yake inajitokeza. Kwa yule kijana akimuona anasema mimi nikimpeleka huyu mamangu ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo kuepukana na maneno ya mamangu, maana unajua mamangu ana mdomo hivi, maneno hivi. Bakia hapo, anarudi nyuma na mbona hujaja tena? Dada ameshatangaza engagement kwa kila mtu, amejiengage yeye mwenyewe. Sio unajua kuna watu siku wanajiengea pete wenyewe. Hali tete. Kuna kijana yuko hapa ana kila kitu. Huu ni mwaka wa 35, hajawahi hata kupeleka msichana nyumbani kwao. Amebaki tu anazunguka kama kifo. Maana kifo huwa ikiua jirani hairiziki, naenda na pengine. Lakini ni ishara tu, na uelewi, na unajua uelewi, na uelewi. Na kinachowatesa mashujaa wa imani ni kamba za kuzimu zilizokaa kwa mfumo wa ishara. Anasema kamba za mauti zilinizunguka. Una kila kitu, unafungua biashara kila mahali, unamsema yule huku ndio anakuloga. Kwa nini wewe uloge? Wewe ni nani unalogeka tu wewe? Wewe ni nani? Si wewe bad contact kama ndege anakanyaga waya umeme. Mimi kuna mahali nilikuwa nawaambiaga wachawi, mimi ni metallic silogeki. Japo wananipatia, lakini kesho naona mimi ni metallic silogeki. Japo wananiloga kweli. Unajua kuna watu hapa wanakinga, hawezi kushikwa na polisi. Hawezi kushikwa kiovyo ovyo. Lazima ashikwe kwa oda maalum, na ni wewe ndio mtu wa Mungu. Una ulinzi wa jeshi la malaika, una ulinzi kutoka kwa Mungu. Lakini leo hii wale ndio watoto wako wamekusanya degree, wamekusanya masters, wako hapo nyumbani wanakuangalia tu. Hakuna dhambi mbaya kama mtu aliyesoma akizeeka, maana unawakatisha wenzako walioko chini tamaa ya kwenda shule. Siko nitakudanganya. Wewe si unao masters? Nani anayo hela aliyekuajiri? Tafuta watu wote mpaka tunaolala makwao. Hawana hata form 4. Lakini wanao hela. Wanao nini? Mbona kanisa imenyamaza? Wanayo hela. Anafanya sonyo hivi. Nikupe shilingi ngapi? Milioni. Huwezi kumwambia toa sonyo, maana hapo ananuka kibunda. Hatakwi mtu. Kamuulize mwanamke wote kama anapendaga mtu. Mwanamke hajaipendaga mwanaume, anaangalia rasilimali. Hakunaga mwanaume mbaya kama anao hela. Unakuja kushangaa shangaa kama ile kibao iliyoko pale, ile sanamu ya yule mwanajeshi yuko hivi kila siku tu ahamaki, miaka inaenda tukiwa wadogo yukogo tu hivi. Umepigwa ishara. Imepigwa ishara. Unajua jana usiku nikawa naota, nikawa nawaza kabisa jambo moja hivi. Ina maana walioko kwa wachawi ndio wanao hela. Lakini kwa sababu ikiitwa semina uje ufunguliwe huo ujinga kichwani kwako hutaki. Ikiitwa semina ujasiriamali huendi. Semina hii huendi, unakaga tu nyumbani.
Yaani unakaaga tu kama lile jiwe la pale nje linasubiri tu imwagiwe maji. Ishara. Ndio maana watu wanasema watu wazuri hawaolewi. Nani amekwambia? Mimi nao mzuri tu kamuone. Nani kakwambia mtu mzuri haolewi? Watu wazuri ndio wanaoiki kufa. Nani? Mbona mimi mzuri niko hai? Yeah? Wewe ndio mbaya, wewe endelea kungoja. Mimi ni mzuri na lazima niishi. Nikifa ina maana ilifika siku tu, sio kwa sababu ya uzuri wangu. Siwezi kujikilia mambo ya ajabu. Kwa kuna ishara zingine zimetangulizwa kwa mashahidi wa imani, kwa watu ambao wako kanisani. Ameteseka kila siku, amehangaika, hakuna kinachotoboa. Kitu cha kwanza kilichokutesa ni ishara. Ngoja nikuambie, mimi na sifa moja mbaya sana, na mimi naijua. Nikienda mahali lazima watu wanajua, iwe yenyewe iwe sio yenyewe. Siku moja nikaambia mtu, mimi najua watasema. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna mizimu, na mizimu inamtambulishaga mtu wao, inatambulisha tabia ya kwako, inatambulisha asili yako. Ndio maana kuna mtu akienda, wewe nikwambie, nani ameshaonaga wavuta bangi na wanywa piwa? Wavuta bangi wanaingia leo Wasso saa 8 mpaka saa 8:30 wameshajua bangi ilipo. Mbona kila mtu anaangalia chini? Sema amen wale wanaovuta kisirisiri. Usivute bangi, vuta pumzi. Si ndio eh? Achana na bangi, usivute bangi, vuta pumzi tu. Ha? Wako kuna ishara yao. Akija mnywa piwa hapa saa 8:01 mpaka na robo ameshajua nyimbo zote za piwa. Wewe umekuja Loliondo na miaka 6 hujawahi hata jua biashara ya nyanya inafanyika wapi. Umebaki na umbea tu na maneno ya kuwasema wenzako ni washirikina, ya kuwa mwandishi wa habari ambaye hana redio wala TV, kwa sababu ya hiyo ishara ya kamba za mauti na kuzunguka. Kila mahali unapoenda lazima uwe mbea, uwe mharibifu, uwe hauna maana. Na ufikirii. Kaja kijana mmoja juzi kauzauza tu makasha ya redio, kauzauza makasha ya simu, sasa hivi ana duka. Unaanza wewe Kimbola, wewe Kimbola, si umwombe akupeleke na ukachukue basi. Umebaki kuwa kama indicator ya gari bovu, inawakaga upande wote tu. Dereva anaenda huko yenyewe hivi. Maana dashboard haionyeshi tena. Haleluya. Amen. Kama ulielewi. Bro, naelewa kweli? Niko mwenyewe. Okay. Kamba za kuzimu zimewashika watu. Utoe sadaka, maana shetani anajua ukitoa sadaka, ngoja nikwambie, Wasso imebadilika. Wasso imebadilika, na sijui kwa nini shetani ameingilia namna hii. Hakuna watu walikuwa wakarimu kama watu wa Wasso. Hakuna watu ambao wanapenda wageni kama watu wa Wasso. Lakini awamu hii tumeisoma plate number ile ya jeshi, ile ya JU ile moja. Ni ishara tu kwamba mmeamua kumwacha Mungu, mmeingia kwenye mashindano. Mmemwacha Mungu, mmeingia kwenye vitu havipo. Hakuna mtu anabarikiwa asiyetoa. No gain, no giving, no gain. Hutoi ubarikiwi. Mimi nakuambia wako watu ni wapagani sana, lakini nakuambia wanatunza kanisa la Mungu, wanatunza watumishi kwa kile walichonacho. Ishara ya mizimu ni kukufanya wewe uwe mchoyo, maana Biblia inajua kila aliyetoa, maana kwa kupitia Mungu alimtoa mwana wa pekee Yesu Kristo, na leo hii ana maelfu wengi ambao wanamtumikia Mungu. Ibrahim angegoma kumtoa Isaka, leo asingekuwa anaitwa baba wa imani, baba wa mataifa. Kutoa kuna mwinua Mungu. Kwa shetani atakulinda sana, usitoe muda wako kanisani, usitoe muda wako kwenye maombi, usitoe muda wako kuwaza habari ya Mungu. Yuko mtu hapa ana hela ya kutosha, lakini hana Biblia. Ni mwizi mpaka kanisani. Unajua ukiona mtu kanisani amekaa hivi anasomea Biblia ya mwenzake, huyo ni mwizi na anatakiwa kamatwe na polisi. Wewe ni mwizi unaoibia Biblia kwa jirani, hata kama wewe ni bosi wa namna gani, hata kama wewe una elimu gani kuliko mimi ninayeongea.
Mimi sina elimu kubwa, KKKT naishukuru sana na Mungu aibariki KKKT iende kudumu miaka yote. Hakuna mtu angenitaka mimi kabisa. Kabisa. Wewe KKKT uishi huko uliko, Mungu akubariki uendelee kwa miaka 100, 200 na 10,000, upokee watu kama sisi. Wasioangalia nani, lakini wametuleta kanisani leo ni watu wa maana. Leo tunaihubiri Injili, tunapendwa kwa sababu KKKT imetuleta kutoka kule. Ni ishara. Kwa hiyo ishara ya kuzimu ni mbaya. Ni mbaya. Inamwacha mtu anafika mahali anapata mshahara kabisa, anaanza kulewa mpaka anakuwa kichaa. Kuna kipindi niliwahi kuona mtu amejenga nyumba yake, anabomoa ceiling board yote, anang'oa na ile kamba za kuzimu zinakuzunguka, zinakuacha. Anaenda mtoto anafika form 2, anaenda form 3, anakujia na form 3 original. Amua kummeza utakapofanya, lakini mjamzito. Na iko siku atakuita bibi. Utaambia usiniite bibi maana sijui ulikotoka, hamna. Na utalea na utafanya vinavyotakiwa. Kwa sababu kuzimu wanajua ishara kwamba ishara mojawapo ni kuhakikisha wamemrudisha nyuma. Ukiona mtu anaenda popote hana kibali, ni ishara kama za kuzimu zinamzunguka. Maana kamba ya kuzimu mojawapo kukosa kibali, kukumbwa na mauti, kukumbwa na magonjwa. Kila unapofika mahali umepata mshahara inakuzunguka. Kila unapofika mahali unaanza kufahamika, inachafua jina. Kila unapofika mahali unaanza kuwa na hatua moja, inakurudisha nyuma. Lakini nataka nikuwaletea habari kwamba yuko Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa. Yale yaliyopita yamekwisha. Inuka kiimani, maana shujaa wa imani anaweza mambo yote. Hakuna lililo gumu kwake. Na ukiona watu wanaanza kukuchukia mmoja, ni tabia yake. Wakiongezeka watatu, jua una kitu ambacho wao hawana. Okay, kuna mtu ambaye roho yake ni chuki, lakini kwa nini watu watatu wakuchukie? Na jitahidi sana kushinda kipindi cha chuki, maana ndicho kipindi kilichobeba ushindi wako. Kipindi cha chuki ndiko unakokaribia kutoka, ndiko unakokaribia kufika kwenye mwisho mzuri. Komaa, usilale, usilegee, unakutana na mwisho uliobeba baraka zako. Usikate tamaa. Haleluya. Jambo lingine la pili, kwenye hizi kamba za kuzimu zinabeba maneno. Kuna mtu ambaye anakuchafulia usemi, anakusema. Unajua kuna watu wamechafuliwa hapa bure. Kuna mtu akitembea na fulani anaitwa mzinzi. Kuna mtu ambaye hajui kutembea na mke wa mtu wala mume wa mtu, lakini kwenye kitabu cha kashfa mtaani, kitabu cha nini, na kwenye library ya mtaani ambayo wewe unayo unawasemaga wenzako, anaitwa mzinzi. Anachafuka kabisa, yani hafanyi. Na shetani ana tabia, wale wanaofanya maovu anawaita watakatifu, na wale watakatifu anawachafua. Kamba za kuzimu zinachukia sana mtu mwenye heshima, zinachukia sana mtu mwenye kukubalika. Kwa hiyo inapofika mahali unakubalika, anakuchafua hata mpaka kwa watoto wadogo, anakuchafua hata mpaka kwa wenye heshima. Lakini usiogope, wanapokupaka oili chafu, yuko Mungu mwenye tina ya kukuosha hiyo. Wanaposema hufai, yuko anayesema unanifaa sana. Wanaposema hauwezi, yuko Mungu anasema unaweza tena. Isikuvunje moyo. Hizo ni habari zao, lakini Mungu anayo habari iliyo kubwa kwamba anawapenda wale wampendao na anawanenea mema kuliko wanaonena ndugu zao. Lakini maneno yamekuwa kama za kuzimu. Mungu atusaidie sana. Kamba za kuzimu hazikupi akili. Kamba za kuzimu zinamweka mtu mahali pa kukosa amani. Inamfanya mtu akose kazi, inamkosa mtu kukosa maono. Kila kamba ya kuzimu imebeba roho zifuatazo. Roho ya kwanza ni roho ya kuni. Wafalme 16, Wafalme 18, Wafalme wa kwanza 18:36. Apostle Noel, naomba unisomee pole pole. Pewa mic. Kanisa, Yesu asifiwe tena. Wafalme wa kwanza 18:36. Naomba tuangalie kamba za kuzimu imebeba roho zifuatazo. Kamba za kuzimu zimebeba roho zifuatazo.
Naomba upewe mic hapo usome ukiwa umekaa. Bwana asifiwe. Hebu kama unabarikiwa na Mungu sema amen. Haleluya. Uchoyo ni sifa ya shetani. Na ndio maana wewe uletaki sadaka kanisani tofauti na 1000. Tangu zamani ni tajiri, lakini mpaka leo ni 1000 tena iliyochoka. Bahasha yako imepambwa kwa step ya elfu elfu, 500 500. Lakini kwenye kwenda kunywa Kevanti na kuchanganya na soda vizuri kama mkemia ambaye amesoma bohari kuu ya madawa unaweza, lakini kuleta hela kanisani hauleti. Inasomwa Wasso, kanisa la mkuu wa wilaya, kanisa la mkurugenzi, kanisa la OCD, kanisa la viongozi wakubwa ndio linaloongoza kwa hali tete. Wakati nilitamani ningemea, siku namaliza semina hapa napewa gari mpya ya kwenda nayo, shida zinitoke, maana nimekuja makao makuu ya wilaya. Mbona mpigi makofi? Kuna mtu anachimbia kichwa chini. Kuna mtu anachimbia kichwa chini, lakini tamshika tu hapo nje. Lazima nyumba unayoishi ifanane na wewe. Usiwe mwalimu hapo nyumba yako inafanana na mtu wa mganga wa kienyeji. Lazima nyumba yako ifanane na umri wa kwako. Lazima maisha yako yafanane. Sio unapendeza kanisani, tunaenda pale tunakalia kochi zinaimba chwing chwing chwing, alafu zina uchafu wa uji, mtafikiri mistari ya ile nani ya mvua inaitwaje, upinde wa mvua, uji wa juzi, chai ya jana, makande ya juzi. Soma.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36.
Ehe.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu
ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Ehe. Ehe.
Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Ehe.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali.
Mpaka hapo. Bwana asifiwe. Mungu anapofanya kitu lazima watu waseme huyu ndiye, huyu ndiye. Roho tatu ambazo zinawatesa watu wenye kamba za kuzimu. Ukikuta mtu mwenye hii roho ujue ni roho ya kuni. Anasema moto ukashuka ukawa kuni. Kuni inapikaka chakula mpaka ya waziri, mpaka ya rais, mpaka ya mbunge, mpaka ya kwangu mimi, maana hata na mimi na heshima. Sema amen. Kuna dada amecheka, au mimi sina heshima? Nao nyumbani kwangu basi. Kama sina kanisani. Haleluya. Hata na mimi, lakini umeshawahi kuonaga kuni imeletwa kwenye buffet? Ushawahi kuni? Yaani kwanza ikionekana tu masinzi kwenye sufuria wewe ni mchafu. Lakini iliyopika ile chakula ni nini? Ni kuni. Kuna watu hapa wana kazi moja tu, kulima kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii. Wanapofikia mahali pa kula matunda ya ile kazi wanapishanishwa. Haujanielewa? Tafuta watu ambao wamefiwa na vijana wao, mara nyingi wanakufa ndio amepokea mshahara wa tatu chuoni, ameanza kazi anakufa. Hafi wakati hajapata maendeleo. Mimba zinazotoka hazitoke mwezi mmoja, zinatokaga miezi 4, miezi 9, wakati ndio inazaliwa upakati. Ngoja nikupe pumzi yako ni wazi. Kuni mwisho wake jikoni. Kuna watu ambao ana bidii sana ya kumuinua mtu mwingine mpaka afike mahali. Inapofika mahali pa mafanikio mtu mwingine anainuliwa. Unaweza ukawa umekuja wilaya hii haina hata barabara. Imefika mahali wilaya imekuwa mzuri, wewe umeteseka, hauchaguliwi kuwa mkuu wa wilaya, anachaguliwa ambao ulikuwa unamkanyaga kanyaga hivi.
Na wewe ndio umemfundisha, andika, fanya hivi, fanya hivi. Kuna watu mnaotengenezea mchongo. Unasema huyu jamani ndio nimemtengenezea kama Noeli hapa. Nasema Noeli mimi ndio nimempeleka shule. Lakini siku hizi Noeli akisimama na watu wengi kuliko mimi. Wako watu tumewasaidia leo hii wana maisha mazuri, wanapita na gari wakikuona anapandisha kioo che au akizikazana bro, baadaye na wai hapo mbele. Lakini kipindi kile alikuwa anakaa kama anasali rozari. Baba nisaidie, pata hela tukujue tabia yako. Lakini wewe ndio umekomaa. Kuna wazazi wamewasaidia watoto mpaka wamekuwa watu wa maana. Hawali anaoa mwanamke anamwekea sheria, marufuku kwenda kwa mamako na kumpelekea kitu. Kama unakuwa unampenda mamako ungemuoa yeye. Kwa hiyo unapewa kwa shida kama ulivyomsomesha kwa shida, lakini uliteseka. Wako watu hapa ni wabunifu wazuri, lakini awali wanaokula ni watu wengine. Hiyo ni roho ya kuni. Huyo mtu ana kamba za mauti, ana shida, anatakiwa aombewe. Unawaelekeza wenzako kwenye hatima, wanatoka kimaisha, wewe unabaki pale pale. Umekuwa mwalimu. Samahani walimu, naomba niombe. Mzee samahani. Wale vijana uliowafundisha kuna ambao leo yuko mtaani kama wewe. Si wana maisha mazuri? Kuna siku amekuja kukutafuta. Si kuna mwalimu, kuna mwanafunzi ambaye ni polisi. Kuna mwanafunzi ambaye ni mkuu wa wilaya. Kuna mwanafunzi ambao ana hela. Sasa jipeleke kwenye ofisi yake, sema mimi ni mwalimu nimekufundishaga. Naambia toa hiyo mzee, toa. Mlinzi una kazi. Tena toa na hiyo nywele zake nyeupe kama brush, toa. Brush iliyobakia na sabuni, toa. Unarudi mwenye, kweli nilikufundishaga, ulinifundisha na yaliisha, leo na kazi. Wewe ulikuwa roho ya kuni. Si ndio mwalimu? Yesu imekaa mfano mzuri. Kwa sababu tunafahamiana na wewe, na wewe huwezi kuninyongea pengine. Toa mfano kwa mnyonge mwenzako ili asikupeleke pabaya. Ni kweli huyu mwalimu amewafundisha watu wana maisha. Lakini unaweza kumkuta pale Arusha yuko na tochi barabarani. Mimi natolea mfano maana polisi na mimi ni marafiki. Anakuwasha tochi pa, unamwambia sasa mimi ni mwalimu, anakuambia mimi ni mwalimu. Wewe ni mwalimu. Sijakutuma uwe mwalimu. Mimi niliwahi kumwambia mtu aseme mimi ni mchungaji, akaniambia wewe ni mchungaji, ulichagua kwenda kuwa mchungaji na mimi nikachagua kuwa polisi. Kwa hiyo ya Kaisari mpe. Nikakubali maana ndio kazi yake. Na yeye akija kanisani atoe sadaka. Toa sadaka ulioko hapa. Ubaya ubaya. Toa sadaka na nakusearch kama ningekujua wewe nani. Umemwaga mboga na mimi namwaga ugali. Alafu tena kama ulikuwa umekula na kulamba na mkono. Bwana asifiwe. Nikitoka barabarani wananishika na kuwa mpole kabisa, wasinipeleke polisi. Maana ugali ni mtamu lakini sio wa jela. Wasinipeleke na kuaga makini na hapo najinyenyekea kabisa mpaka na magoti. Nisipeleke. Lakini huyu mwalimu si alikufundisha? Si alikusaidia? Tuwakumbuke wale watu waliowahi kutusaidia. Kwa sababu iko hivi, umekaa kwa mtu umeogea maji. Umekaa kwake umevulia sabuni, umevunja koki za bafuni, umevunja glasi, umetumia kila kitu. Watoto wake wamekaa kwa tabu, wanakula nyama kwenye kilo moja, maana na ulikuwa unakula sana kwenye hiyo nyumba. Wanashindwa kula watoto wa ile nyumba vizuri kwa sababu wewe unakula sana. Leo umepata kazi, unawanunia uwajui, kwa sababu ni kuni zinaishia jikoni. Watch out. Maisha, the life is goes around. Maisha huwa haiendaki kama lami hivi. Huyo angalia, kuwa makini. Sikiliza bro. Maisha huwa ina tabia ya kuangukia kwa wale watu usiowajali. Kuwa makini. Kuwa makini. Afya ni yako lakini mazishi yako ni yetu. Kwa hiyo tuheshimiane, kwa sababu ukifa utatusumbua sana kukimbizana kukuzika. Tuheshimu hata kwa hiyo moja. Si ndio eh? Maskini ndio anachimbaga kaburi hata kama inasakafiwa inashushwa na winchi. Lakini tunaochimba wengi ni nani? Maskini. Usimdharau mtu yoyote, maana hujui mwisho wake. Kesho ya mtu imebeba mambo makubwa sana kuliko leo. Na huwa naamini iko siku nitakuwa mkuu wa wilaya, iko siku nitakuwa mahali nakaa, kwa sababu sijui itaniangukia neema kwa namna gani. Mbona Yusufu alikuwa waziri mkuu? Haijalishi leo natembea na mguu, lakini Mungu akiamua kubadilisha historia ya maisha yangu, natoka gerezani moja kwa moja naenda kukalia kiti cha waziri mkuu.
Kutesa wewe mama. Unakumbuka, ngoja nikupe story maana umesahau. Unajizima data. Huyo bwana ulivyompata alikuwa hata hajui kufunga suruali. Anaruka luksi tatu, suruali inashuka kwa chini hivi kama dera. Ukaanza kumfundisha, kumpiga rangi, kumpeleka saluni, alikuwa ananyoaga na mkasi geundua kama amelewa, akanyolewa afufuke. Lakini ukaanza kumpiga, ukampeleka fesho, ukamtengeneza, akawa anajua naye anaonekana, akapata hela nzuri. Umewahi kuona akikurudia wewe? Anaenda wapi? Kwa wale wanaojua kula. Ukikaanga mbuyu, wenye meno wanakula. Sio yule mume ndio ana shida, wewe ni roho ya kuni. Saa hii anasema na niende na wapi? Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kusema ana mwanamke anaenda naye msibani, ana mke anaenda naye kwa ndugu, ana mke wa kwenda naye kula bata stuli ndefu, maana anajua kunywa vizuri. Sio unakunywa mpaka inatokea au umezimia. Anajua kula na tuspiki pole pole. Sasa wewe uko kwenye ipi, wa msibani au uko ya kupelekwa kwenye ndugu tu, maana ndio unajua kumtetea? Jamani, mwacheni mume wangu ana hizi shida, mwacheni jamani, tuna hali mbaya. Huyu nampeleka kwa wakwe, maana anajua kujieleza. Roho ya kuni inakutesa. Mnatafuta mali na mume wakati hana kabisa. Ikifika mahali amepata, anaanza kula na watu wengine, anaanza kuona wewe ni chongo, kengeza, mchafu, una hali mbaya. Lakini mwanzoni mlipokuwa mnaanza, mnakoroga uji, mnakunywa mchuchu, unambembelezea, ulikuwa mzuri. Yeye kuona wanawake wanaoacha wanaume, siku hizi tunaachwa na sisi kama kawaida. Wewe unayesomesha mchumba, somesha chuo cha Biblia, ili akimaliza akawahubiria nani? Wa Kristo. Wewe kasomeshe mchumba chuo kikuu, akienda chuo kikuu anakuangalia wewe la saba, anajifananisha kweli, nimeshatembea mahali nianze kutembea tete tena itakuja tete nitimie kile kigari. Anakuambia wewe sikia, mimi sio type yako. Sasa hiyo sana unaanza kulia, kweli nilikusomesha wewe ni roho ya kuni. Wewe ni roho ya kuni. Sasa kemea hiyo kwa nguvu nyingi ili unachotafuta ule. Kuna watu wanapishanishwa na mafanikio mlangoni. Anakuja mtu ambaye amebeba hatima yako kwenye wilaya ya Ngorongoro, ndio unahamishwa. Unasota, maji yamefika mlangoni, na watu wanauza maeneo wakati lami imefika mlangoni. Wanaenda porini. Sio anakimbia porini, roho ya kuni inamtesa. Roho ya pili, roho ya mawe, roho ya jiwe. Kuna mtu hajasikia roho ya jiwe? Ulishawahi kuonaga hapo moto inakula jiwe? Gaspar, usikae kama unalisikia kumbe uko mbali. Uliwahi kusikia wapi jiwe linaungua na moto mpaka inaisha? Ipo. Nimekuta moto wenye zaidi ya centigrade au nini 1000 ndio unayeyusha chuma, lakini mawe hayayeyuki. Lakini Biblia inasema ule moto wa Elia ukayeyusha jiwe. Roho ya jiwe. Kuna mtu hapa amewekewa roho ya jiwe. Roho ya jiwe ni nini? Roho ya jiwe, hakuna chochote unachokifanya wewe kinaenda. Ukifungua biashara jiwe, ukienda mahali jiwe, ukiongea maelezo jiwe, ukikataliwa jiwe, ukienda popote ni jiwe, jiwe. Roho ya jiwe imekuzuia. Ndio maana walisema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu. Leo Mungu akakufanye kuwa jiwe kuu la pembeni. Watoto wako wamekuwa jiwe kila mahali, hatakiwi, hatakiwi. Na unajua mawe ya mnaga yanaenda mpaka lenta, yanawekwa kwenye nini? Kwenye msingi, afu inafukiwa kabisa. Kwa hiyo utakaaga kubeba maono ya wenzako, lakini wewe kuonekana utakuwa kama fundi mitambo, anakaaga studio tu. Ushamuonaga? Inasemekana namshukuru sana fundi wangu mitambo aliyenipeleka hewani, lakini kameramani Lameki unaonekanaga hamna, labda ujigeuzie hivi. Hao ndio mawe wananiweka mimi nikae vizuri. Haleluya, amen. Fanya hivi kama bado una amani. Yes. Yes. Ungekuwa unakuja si ungepata mengi. Tatizo unadharau, unakaa nyumbani. Hizi dharau zako zikusanye. Unajua, ngoja nikufundishe kitu cha ajabu sana. Sema ehe. Watu wenye dharau usiwachukie. Wakikurushia wewe kusanya. Kusanya mpaka uwe na Rundo la dharau. Iko siku ataishiwa na dharau, na wewe unaanza kumpa. Anaishiwaje na dharau? Siku Mungu akikubariki huwa wanaishiwa na dharau. Siku Mungu akikuinua wanaishiwa na dharau. Siku Mungu akikubadilishia anwani wanaishiwa na dharau. Na sasa hiyo na wewe walikuwa wanakupita wanakuambia, gari yangu nimetoa kaoshi usipande. Na wewe unamwambia hivyo, gari yangu nimetoa kaoshi usipande. Na wewe unampandishia kioo, unawahi mkutano. Na wewe unawaambia ngoja AC ni mbovu. Unampa hayo madoido mpaka anashangaa. Lete dharau zako, mimi nakusanya. Siku Mungu akinitoa gerezani kama Yusufu na kunipa waziri mkuu, oh, hapo ndo usamee bana. Unajua kipindi ile ndio rafiki yangu alikuwa ananiambia niachane na wewe, ulikuwa wapi ulipokuwa unaambiwa? Usinilete. Sema roho ya tatu. Roho ya tatu ni mavumbi. Hivi mavumbi inaliwa na moto? Unajua msomi Biblia mkaelewa. Sasa moto ulioshuka ukala roho ya kuni, roho ya mawe, roho ya mavumbi. Roho ya mavumbi bro ni laana. Ardhi siku imebeba laana. Na ndio maana wewe unakuja hapa. Kuna Kiswahili wanawaambiaga hapo, mjini njoo na tabia na akili zako. Tabia utazikuta. Wewe ukiondoka hapa ndio hizo tabia zako ziachie masusu. Kwanza mjini hazipo tena, haziko hata kwenye toleo la 50. Tabia zako za zamani, lakini mjini utakuta watu sasa hivi wananusa gundi, hamnaga tena gundi. Kuna kitu kingine mpya. Watu tena zamani walikuwa wanavuta bangi, hamna. Biashara iliyoko mjini walikuwa unaona wanawake tu wanajiuza, lakini wako na wanaume wako shivers siku hizi. Kwa hiyo wewe usiona kemea hii teknolojia ya shetani imeenda mbali. Imeenda mbali, na ndio maana tunawaambia katika kila kanisa tuna watu wanafanya ushoga. Wapo. Wapo. Nini? Mbona mzima kwa sauti? Unajua utaenda kunyongwa eh? Wako na wana nafasi nzuri. Na sasa hivi ukitaka uteseke, zungumzia ushoga kwako vibaya vibaya, ni sawa na kuuza pembe za ndovu mchana. Gereza litaisha wewe ukiwa bado uko gerezani. Wapo, na tunapaswa kuambia lesbian, gays sio utakatifu, tuache. Kama uko hapa, pole Musa, pole jamaa yangu, acha mapema, maana Yesu yu mlangoni na amekaribia. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo vinamtesa mtu ndio hiyo. Na mwisho, laana inatembea na mtu kila mahali. Jambo la mwisho la leo nasema shetani ana tabia ya kuwachafulia watu usemi, kama Mwanzo 11. Wanadamu walikuwa lugha moja, walikuwa kabila moja. Wale waliosoma form 5 na form 6 wapo. Mimi nimesoma form 5 nikashindwa. Mungu nisaidie nimalize siku moja. Sio kana kwamba nilikuwa sina akili. Maisha yalinishinda ada, nikaamua kukaa pembeni. Lakini kwa siku nitapata, nitarudi tena. Kuna kitu inaitwa linguistic na ni chanzo cha lugha, inaitwa Mwanzo 11. Sasa shetani kwa kutumia hiyo hiyo kama za mauti na kama za kuzimu anakuchafulia lugha. Unaenda kwa mtu anaambia hiyo takwenya. Anakuambia hero, kana nukiruto ajoki Nairo. Hivyo nimekuambia kokota kwenye. Au nimekuambia bro, nikamwambia baba shikamoo. Unasema kijana unaniambia ni za saizi. Na baba mimi sikwambia hivyo. Yaani shetani anayumbisha dishi. Unaambia mtu za saizi anasema umenitukana. Hujawahi kufika mahali umeingiwa na kitu mdomoni unasema mtu anasema umenitema. Yaani siku hizi anafika mahali anatema mate, ananitema mimi. Mimi kuna tabia moja wanaokaa na mimi wanajua mimi na kipindi sisemeshi mtu, nakaaga mwenyewe kimya hivi. Napita mahali sikusemeshi, unaniambia mbona leo usalimie? Na mimi samahani lakini mnaendeleaje? Au nije nikwambie ile langu iko akili ya kusalimia sina tena, nimesahau juzi. Nakuja kukuuliza moja kwa moja point yangu. Mimi naweza nikatoka nikamfuata mwalimu nikawaacha watu wote 10 hapa sijawasalimia. Mtu anasema naringa. Usemi wewe unajua mimi naringa, unajua mwalimu wangu. Kuna mtu saa nyingine anatembea barabarani anaongoza kwaya. Hujaona siku hizi? Wanasema huyu ni mchawi. Sio mchawi, dishi linaanza kuyumba polepole. Hii haifai, hii haifai. Amevumilia, hana mtu anayemwambia. Ndio ile kipindi mfalme alikuwa ananyolewa, akaona mfalme ana masikio. Akasema sasa naenda kusemea hii siri. Akaenda kuchimba shimo kule porini. Akasema mfalme ana masikio makubwa kama punda. Msitu ukaota. Ikasema naye mfalme ana masikio makubwa kama.
Na shida, usifananishe maisha ya mtu na ya kwako. Kuwa mvumilivu kwenye kila kitu anachokifanya mtu, maana hujui alikoamka. Wako watu wanavumilia maisha magumu ya ndoa hapa, wako watu wanavumilia maisha magumu ya kazi, wako watu wanavumilia maisha magumu ya kiuchumi, wanafika mpaka yanawaumiza moyoni. Wako watu wametendwa hapa, mioyo yao inauma, wanakaa tu kanisani hawajui. Saa nyingine anatoa machozi kila saa mpaka macho yanakuwa mekundu, si kwa sababu eti ni mchawi, kwa sababu analia kila saa. Kuna mahali mpaka moyo unajua moyo, ugonjwa wa moyo unaanziaga mpaka ipige tu tu tu, unaona kabisa shati linagusika, maana mambo yamekuwa magumu. Na siku hizi mtu unaenda kumuelezea shida yako, hujamaliza ameshaandika message kwa jirani yake. Hujamaliza kumwambia ameshamwambia wa pili, baba, mwalimu fulani amekuja hapa amesema ana mkopo SACCOS, ana mkopo wapi, anadai. Siku hizi anavaa suruali na angalishi viatu. Shida zako weka kwenye Marlboro nyeusi, hata kama Magufuli ameziondoa, tafuta Marlboro nyeusi, zingia, baki nayo wewe mwenyewe. Ukiona imekuwa ngumu, chungulia, peleka kwa Yesu, maana yeye ndiye atafanya. Haleluya. Samalizia ibada ya pili. Bwana asifiwe. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Tuliwaambia watu juzi waandike yale mambo ambayo yamekuwa magumu, yale ambayo ni ya imani imekuwa ngumu. Asante sana kwa kunisaidia. Inua mkono wako. Kuna mtu ambaye funika macho, afuniki, lakini sio yeye. Ufalme wa giza umemtuma kupiga picha kwa kutumia macho yake. Inua mikono yako tu. Mimi sijui ni wapi ulikomilikiwa, lakini baadaye kama utajisikia kuleta hiyo sadaka tupu, tutakuombea au leta hata madhabahuni. Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama Shama Elohim Oh Shama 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 Elohim. Funika macho yako. Adonai Shama Elohim Shama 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 Elohim Oh Shama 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 Shama. Inua mikono yako juu. Funika macho yako, acha kumwangalia mtu. Yes Lord, Mungu akakuinue wewe. Tunaenda kukemea hizo nguvu za giza zilizokamata hatima ya watoto wako, zilizokamata hatima ya maisha yako, zilizokamata hatima ya ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hiyo roho, sema roho yoyote iliyokamata, iwe roho ya kuni, iwe roho ya jamaa, iwe roho ya mavumbi, kwa jina la Yesu, achia, achia.
Iliyokamata iwe roho ya iwe roho ya mawe, iwe roho ya kwa jina la Yesu, achia, achia. Weka tu mikono yako juu, hebu maanisha kutoka. Hebu mpe Mungu nafasi. Kila roho iliyosimama, iwe roho ya kuni, iwe roho iliyokuchelewesha, nategemea kuona.
Shujaa wa imani akipambana ili kutoka. Hebu tembea ukiomba, hakikisha unarejesha vitu vyako. Shujaa wa imani angalii mazingira, shujaa wa imani angalii nini kinasemwa. Yuko mtu huduma imeuawa, yuko mtu vitu vyake vimeuawa, roho ya kuni imepiga, imepiga uchumi, imepiga ndoa, imepiga elimu ya watoto, imepiga biashara zake. Hiyo roho ya kuni ianze kuondoka, roho ya kuni ianze kuondoka, roho ya kuni ianze kuondoka. Huyo msaidie, roho ya kuni inapigwa, roho ya mavumbi imebeba laana, imebeba laana. Kila wakati umekuwa mtu wa kulia, umekuwa mtu wa maombolezo. Hiyo roho ya kuni, hiyo roho ya kuni, hiyo roho ya kuni ianze kupigwa, ianze kupigwa. Wamebadilisha maongezeko. Hiyo roho ya kuni, roho za wenyeji, roho za wenyeji, roho za wenyeji zimekuchelewesha, zimekuchelewesha, anza kutoka. Haya, roho ya kuni kimbia, roho ya kuni kimbia. Acha huyo binti uliyemkamata, acha huyo mama uliyemkamata, acha elimu ya familia, achia mikono ya mwanaume, toka, achia kila roho ya kuni, roho ya kuni, roho ya kuni, roho ya kuni, haribika, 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 haribika. Weka mikono yako juu, acha kushangaa shangaa. Anayemaanisha anapokea, anayemaanisha ndo anayehudumiwa. Wewe mpe nafasi. Angalia nafasi rafiki yako. Hiyo roho ya kuni, roho ya kuni, roho ya kuni iliyokamata elimu, iliyokamata hiyo ndoa, iliyokamata hizo biashara, iliyokamata kibali chako, iliyokamata huduma ulionayo, iliyokuondolea marafiki, iliyokuondolea marafiki.
Yes. Weka mikono yako kichwani. Weka mikono yako kichwani. Kuna watu kila wakikaribia mafanikio wanaumwa. Kuna watu kila wakikaribia wamesomesha watoto hawana kazi, wameteseka, maumivu yamekuwa makubwa. Kuna mabinti wako huko wanatumikishwa, roho ya uajenti, roho ya uajenti, roho ya uajenti inafanya kazi. Saa hii tunaenda kukamata wewe unayeshikiliwa na roho ya kuni.
Roho ya kuni, kamata tu hicho kichwa, kamata hicho kichwa, kila roho ya uajenti. Haya, huyo aliyeko gerezani, anza kukimbia, anza kukimbia. Hicho kichwa kimetumiwa mapepo, usiweze kufikiri, usiweze kuendelea. Fanya haraka. Wameiba nywele za hicho kichwa, wameiba nywele, wakienda kuzika, wakienda kuzika. Huyo anaachiliwa. Hiyo roho ya kuni iliyokamata hicho kichwa, kichwa cha mwanamke, ili asiweze kufikiri, ili asiweze kuongezeka. Fanya haraka, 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 roho ya kuni, toka kwenye
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una.